Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsanu bidayatin bibismillah wa ala kulli halin naqulu alhamdulillah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala rasulillah nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradatillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ahbab rasulillahi sallu ala rasulillah. Amma ba'd, fayaqulu ahadu al-udaba al-hubbu haya faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata. Mmoja katika watu wa adabu anasema mapenzi ndiyo maisha, na mtu yoyote akikosea kwenye kupenda kayakosea maisha yake. Vijana ni wahamasishe kwenye hilo kwanza. Ukisikia unaishi, basi mapenzi ndiyo maisha. Ili uweze kuenjoy na kurelax katika maisha, basi kitu cha kwanza patia katika kupenda. Unayempenda awe ndio kama mnavyoona sisi tunavyompenda Mtume Muhammad. Na ukipenda kikweli, ile impact ya mapenzi unaiona hata katika mapenzi ya kidini. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, moja ya masiku Mtume alipokuwa anaumwa alikwenda kumtambua hali. Alipofika kumuona Mtume namna anavolalama, ghafla naye alijikuta kapatwa maradhi, karudi nyumbani hoi hoi. Kwa nini? Kuumwa kwa mpenzi wake. Lakini haikuchukua siku, Mtume kapata nafuu, akapata taarifa kuja kumuona Abubakar. Abubakar alipomuona Mtume kanyanyuka mzima, naye kapona, akasema maneno, maridhal habibu fazurtuhu famaritu faatal habibu yazuruni fabaritu. Alipata kuumwa kipenzi wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kumtambua hali. Nilipomuona ghafla nikapigwa na maradhi, nikarudi mgonjwa. Lakini faatal habibu yazuruni fabaritu, baadaye akaja kipenzi wangu kuja kuniona aliposikia ninaumwa, nilipomuona ghafla nami nikapona.
Sallu ala rasulillah.
Hayo ni mapenzi. Al-Kamil, kitabu hiki kinaitwa Al-Kamil, katika juzuu ya kwanza ukisoma cha Al-Imamu Al-Mubarrid, katika mabingwa wa balagha duniani. Al-Imamu Al-Mubarrid katika kitabu chake Al-Kamil alipata kusema pale, waman lam yadhuq ladhata al-hawa saa fahuwa waman fil falati sawa. Na mtu yoyote ambaye hajapata kuona utamu wa kupenda japo kidogo, yeye na viumbe wa porini hana tofauti. Yani yeye na mnyama ni sawa. Kama hujui kupenda, we wapenda nini? Mtu atakuwa bwana, mimi napenda mpira. Katika vitu vyote mimi bwana, ukiniwekea mpira mashallah. Mjara mimi bwana unitanii bwana, mimi mapenzi yangu yote hapo kwenye kula. Fanyeni, lakini tukifika pale mwisho pale, ndio aliyosema Ahmad Shauqi, walinasi fima yashiquna madhahibu. Watu katika hivi wanavyovipenda wapo katika madhehebu kama kwenye fiqh, huyu Hanbali, huyu Maliki, basi na kwenye mapenzi hivyo hivyo. Wewe wapenda nini? Karibu baba, katika uwanja wa mapenzi, katika uwanja wa mapenzi ya kweli, sio ya kuiba. Na hii ndiyo dunia. Ukiishi duniani kama unaishi akhera, wewe hujui maisha ni nini. Wataalamu wa adabu wanasema, waman aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama si zake Atakufa kifo kibaya. Kule kwetu tunasema atakufa kibudu. Ukiishi zama si zako. Hii ni karne ya 21. Unataka kuishi maisha ya karne ya 7. TV haramu, simu haramu. Wewe bwana, wewe uko wapi? Dunia ipi unaishi wewe? Adunia fi wadin wa anta fi wadin ukhra. Dunia ipo kwingine na wewe upo kwingine. Lazima uishi katika zama zako. Zama hizi za alamul ulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi. Tupo katika karne ya science na technology, ambayo hii tukija kwenye balagha ni kinaya tunani maarifa. Tupo katika ulimwengu wa elimu. Sasa zile teknolojia za kielimu lazima tuendane nazo. Ishi katika zama zako, na ndiyo Qur'ani inavyosema, wala tansa nasibaka minad dunia. Tafuta pepo, swali sana, funga sana, toa sana sadaka, lakini usisahau nafasi yako katika dunia. Lazima uhakikishe unatengeneza life yako katika dunia. Sasa wewe uwe shehe unaswalisha tu tasbihi muda wote, hata kitandani kwa mkeo na mtasbihi wako. Shehe gani wewe? Saa 4 usiku upo na mkeo una mpande wa jinzi. Vipi baba? Kwani bukta line hujaziona? Hivyo unavyokwenda ndo utastukia mkeo na kapanda na msiketi wa jinzi. Alafu watalalamika, oh, siku hizi wa China kila kitu Mchina, mpaka injini za Kichina, injini hazichelewi kunoki. Lazima zitanoki injini mabwana. Mnanielewa? Lakini lazima injini zinoki kwa sababu hakuna mipango. Kule kunakotakiwa watu wajistiri, watu wanakaa wazi. Panapotakiwa watu wawe wazi, ndio wanajistiri. Maisha yanakuwaje? Rasan ala aqibi, kichwa chini miguu juu. Nimpongeze baba wa bi harusi na bi harusi mwenyewe. Mara nyingi hupenda kusema ukiwa na binti nyumbani ni sawasawa uza nyanya, ghafla zinageuka masaro, zikitoka kuwa masaro zimeoza. Sasa ukipata mfadhili, kusema kwa kweli, tukisema taratibu, huyo ndio bosi, pamoja na kuwa sisi tunamstiri naye, lakini huyo akija kuoa kwako ndio bosi, lazima aheshimike na kumuombea sana dua, waishi vizuri yeye na mkewe, ndoa yenye baraka na neema. Leo sitaki niseme sana kwa sababu nilishaomba radhi. Tuna msiba kidogo, yule ndugu yangu Sheikh Muhammad anayetuendesha amefiwa na mwanawe, mtoto wa mkewe, kwa maana mtoto wa shemeji yake. Kule tunakwenda kuzika Nyegezi mida hii ya alasiri, na sikujua kama huku tumealikwa. Mimi nimejua tunakuja kwa ajili ya swala la Ijumaa tu, haya sikuambiwa. Wamenipiga chenga kidogo hawa. Ningetia udhuru kabla ya kuja, nisingekuja kwa sababu nisingewafurahisha kuja na kuchomoka. Nianze na mwanangu Maalim Saidi Jaka. Ukisikia ukienda mahala kwenda kufundisha ndio hivyo baba. Ukisikia mtu anakwenda mahala anakwenda kufundisha ndio hivyo. Uislamu unataka mtu anapofanya vizuri umpongeze. Lazima ujue position yako. Tokea tulipotoka kwa Maulidi anasoma na sauti mbili tu, bayati na sika. Hizi mbwembwe nyingine zote mnatuharibia Maulidi.
Salu ala rasulillah.
Maulidi anasoma na sauti mbili tu, bayati na sika. Sio unataka kutafuta Hijazi na Hawandi, shekhe kaimbe kwenye kasida. Kila kitu kina misingi yake. Ndio maana kule kwenye siasa wanasema kuna protocol. Na maulidi yana ladha zake, huwa yanapita katika mafasili dami. Yaani akipitwa katika njia yake lazima unaisikia kwenye mishipa ya damu. Yaani hata kama anakuwepo Answari anasema hii bidaa, lakini kusema kweli hii tamu. Lazima aseme. Sio na watania hakika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akamwekea vitu viwili. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn. Allah anasema kila kitu tumekiumba katika sura mbili. Ukisikia jua kuna mwezi, ukisikia juu kuna nini? Kuna chini. Ukisikia kusini kuna nani? Ukisikia mashariki kuna nani? Ukisikia mwanamume, ukisikia binadamu, jini. Ukisikia mnyama, ndege. Ukisikia kuna mbele pia kuna nini? Kila kitu kipo hivyo. Sasa Mungu akamwekea, ndio maana falsafa ile inna hadainahu sabila. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kizuri anakijua. Nyote mliokuwa hapa mna simu, hakuna hata mtu mmoja simu yake inaita mlio wa punda, hamna hapa, wala mlio wa kunguru.
Haupendezi. Mpaka sauti ya mtoto ipo analia mtoto mdogo, lakini mtu hakuna aliweka sauti ya punda, hainogi. Kwa sababu mnajua sauti nzuri kwenye simu, au simu inaita punda hapa nani, watu wote watashtuka. Labda mtu huyu ana matatizo, kama jamaa mmoja kwenye simu yake kaweka mlio wa ushuzi. Sasa hili tatizo. Hili tatizo. Kwa hiyo nikupongeze Maalim Saidi, toka jana na kuona baba unafanya kazi ile ambayo walifanya wazee wetu. Mungu akubariki wewe na familia yako na madrasa zako zote unazoungana nazo. Lakini pia nikuombe pia uzidi kuwaasa, kwa sababu bahati nzuri maadili yako na maisha yako nayajua. Kuwaasa kwenye maadili kama watu wa madrasa, maadili vile unavyokwenda wewe katika majambo, watu wanakuona as a teacher, watu wanakuona yule kweli mwalimu wa madrasa anastahili kupewa watoto akakaa nao, basi pia unawaelekeza. Yani tunatakiwa tuwe tofauti. Yani tukiona tunajua yule mcheza mpira, yule mwana madrasa, yule mkaa getini uwanjani watu wasiingie bure. Kuna watu ukimwona unajua hili bouncer la getini hili watu waingie bure, ukimwona tu pati tabu. Lakini kuna mtu ukimwona anatokea jua yule mwalimu wa madrasa, yule mtu wa dini. Kwa vijana na madrasa mnatakiwa mumuige Maalim Saidi. Wallahi nawaambia kutoka ndani ya nafsi, katika vijana ambao nawapenda na Mungu amemjalia wasiojua, huyu ni katika mastaa wa Dar es Salaam. Unapozungumzia katika masala angham makamati, huyu ni katika mastaa. Mimi nawaambiaga watu, mimi sio jambo langu hilo, lakini nawaambiaga kutaga siwezi, lakini kiviza nalijua. Kutaga yai sijui, lakini kiviza najua hili limeviza. Nimeimba kidogo, lakini Mungu hakunijalia kuwa fani yangu, nimeishia njiani. Miaka iliwaambia mtu mmoja mwaka 78 mimi nimesoma tajwidi pale Bagamoyo. Mwaka 78 pale Bagamoyo, shughuli kubwa, nimesoma tajwidi mimi pale. Nikiwa mdogo dogo, lakini sio mdogo sana. Pale nimesoma. Lakini Mungu hakutaka niwe huko, nimeshindwa. Sasa usilazimishe. Unarudi unatafuta nafasi ambayo kidogo hii naiweza, unakaa. Bwana harusi, ushaoa, na wala usidhani ni maskhara, hiyo kweli. Yaani ndio ushaoa kweli. Ukisoma Qur'ani, shika msahafu, sura ya kwanza ni surati al-Fatiha. Ala al-madhhab, katika madhhabu ya Shafi, aya ya kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya pili Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aya tatu Arrahmanir Rahim. Aya nne Maliki Yaumiddin. Aya ya tano, na ndio hapo ninapotaka kuanzia, Iyyaka na'budu wa iyyaka. Hii ndio aya tano katika surati al-Fatiha, sura inayofungua Qur'ani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qur'ani ina maana, Qur'ani ina tafsiri, Qur'ani ina kitu kinaitwa falsafa. Tukigusa tu kwa maana, kuna hasri hapa. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye twakutaka msaada katika kila jambo. Falsafa ya aya ina vitu vitatu. Falsafa ya aya hii ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza, maisha yako usihadaike. Hakikisha unaposema neno ibada wa kumwabudu anabaki kuwa ni mmoja. Kitu cha pili ndio haya aliyoyasema MC wangu hapa. Msaada wako kimbilia kwa Mungu. Mimi uko sitaki kugusa, japokuwa sivutiwi vutiwi na tabia hizo alizozitaja bwana kama zipo kweli, lakini kwetu kule kuna baadhi ya maeneo yapo. Kamkuta imamu anasalisha lakini anailizi kama 9 hivi. Yaani ukizisukia unatamani ile swala ufungue. Nikisema taratibu, wengine miili yao imegeuka kuwa ni blackboard. Wamepigwa chale wenyewe wanaita kinga kila mahala. Ukifanya maskhara mpaka ukivua kwenye mpango kule nao kuna chale. Na siku zote shekhe, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili almu'minina le nuwallihi ma tawalla. Ukiamua kumwacha mtume basi kila kitu unaona kinyoki bila hivyo. Yaani kuna watu ukimwambia soma surati al-Fatiha una yako kila siku soma surati al-Fatiha 100.
Mswalie Mtume mara 100 inshallah. Kila siku soma Suratul Inshirah, Alam Nashrah, soma 170 kila siku kwa muda wa siku 21 mfululizo. Anaosemi ayusho huyu. Nsende kupiga nyanga mie, nsende kuinama mie, nkabebeshwa chungu na bila ya nguo. Hawa kina Almasi hawa kwenye mipira wanakutana na mambo hao. Sione hivyo. Kutana na mambo kweli huko kwenye mipira huko. Na falsafa ya tatu ambayo ndio ninakusudia kutaka kukuambia. Sena Ali asema man alima makanahu faqad naja. Mtu akijua nafasi yake kawini katika maisha. Na hapa unaona falsafa iliyokuwepo katika aya hii, Allah ameanza kujitanguliza yeye. Siku zote mkubwa huwa mbele. Hakusema naabuduka wa nastainuka iyyaka, ametangulia mkubwa ambaye ni akbar, Allah. Na wewe katika ndoa Mungu ndo amekuweka mkubwa. Kwenye umri mtajuana wewe na mwenzio mkubwa nani, lakini katika ndoa wewe ndiye mkubwa, kiongozi. Sio maana za kuharibu kwamba arrijalu qawwamuna ala, wanamume ndio wanaowaburuza wanawake. Wasimamizi. Watu wasielewe kwa mwanamke hana haki ya kufanya jambo. Mwanamke ana haki ya kufanya mambo, anatakiwa achunge mipaka ya sheria, lakini msimamizi wa mambo yake anakuwa nani? Mumewe. Ndio dini inavyotaka. Sasa namba moja, ukae hapo baba. Lazima uijue nafasi yako kuanzia leo. Samaki mkunje angali mbichi. Ikiwa ujitambui kwenye ndoa yako, wewe ndio kiongozi, Mungu kakupa nafasi, wewe ndio mkubwa, shekhe, utaburuzwa na kuburuzwa ni ufala. Mwanamume hawezi kuburuzwa. Shekhe, inafika wakati mtu anaburuzwa mpaka ajijui kwenye nyumba, yeye mwanamume au mwanamke. Asubuhi kumekucha, mume wangu kesho naenda kwa mjomba, sawa, hamna wasiwasi, lakini naona nitalala huko huko. Hauna tabu mke wangu, awe tena, lakini mimi naona nikae wiki Mimi nina taabu wewe tu. Sasa wewe mwanaume gani kila unachoambiwa unakubali tu? Asante. Lazima ujitambue, ifike wakati unatia mkono. Sijaelewa hapo. Yaani mpaka kesho. Sasa wewe unakubali kubali tu, inakuwaje? Usikubali kuburuzwa. Sina maana usikubali kusikia ushauri na maoni na maombi ya mkeo, ila asikuburuze. Na niseme taratibu, inawezekana iko nyuma, kwa niseme taratibu. Sometime hata usipokasirika jifanye umekasirika kidogo, ili kasirika fake. Mimi sijaelewa hapa. Afu moyoni unacheka kisiasa. Unasema mimi sijaelewa hapa. Msilete mambo kijinga jinga hapa, afu unarudi unatuliza network, unawasha data.
Sallu ala nabii.
Lazima ujitambue. Hilo jambo la kwanza, naomba ukae kwenye nafasi yako. Lakini jambo la pili, watakiwa kumsoma mkeo, umjue ni mtu wa namna gani. Ndoa nyingi zinabomoka, mume na mke hawajuani. Mume anapenda nini na mume hamjui mke, mke anapenda nini. Yani wanaishi kama miti tu, hawajuani. Kutoka leo nenda kamstadi mkeo, huwa anapenda nini. Mwanamke mwingine hana tabu, hata shida yake anataka kusifiwa tu kila siku. Kwani ukimwambia I love you unaupungukiwa nini? Unakonda? Si anataka asifiwe. Oh my peps, my Fanta, my oxygen. Mpe majina yote ili mradi mupate kuishi. Mjue mkeo anapenda nini. Nenda kamdownload. Anapenda zawadi, pakti ya karanga shilingi 100. Wewe unashindwa kununua kwa siku pakti ya karanga, ukarudi nyumbani my Fanta, ukamwambiaje ile nini? Surprise. Anakuja anakukumbatia, akiangalia zawadi yenyewe karanga ya shilingi 100. Lakini umeileta kwa mapenzi kwa sababu unajua mke wako anapenda nini? Zawadi. Ifike wakati umjue mkeo anapenda vipodozi. Alisema Sheikh Jongo kule tulipokuwa Shinyanga, sasa hivi Mungu kakunjua dunia. Kuna vipodozi mwanamke akiweka unaweza kusema huyu katoroka peponi huyu. Sio huku. Sasa Sheikh, wewe mkeo unashindwaje? Si umempenda mwenyewe kwa ridhaa yako na joho kalinunua kwa ajili yake, unashindwaje kumtafutia vipodozi vinavyoruhusiwa, sio vya haramu? Wakachonga hizi nyusi. Mwanamke akichonga hizi analana, na wewe ukikubali mnalana nyumba mzima.
Maana mmekuwa mahodari vijana kutangaza laanatullah kwa viongozi wa serikali. Kiongozi wanatuonea serikali laanatullah, nyinyi wenyewe ndani mwenu mna laana. Sasa usiruhusu mwanamke kuchonga hizi ndude hizi. Usiruhusu mkeo kuvaa kucha za bandia. Usiruhusu nyumbani mwako kuwa na rasta, dread wazungu wanaita. Hivyo vyote ni katika vitu vya laana. Kuna dhambi, alafu kuna vitu vingine vimevuka kwenye dhambi. Nyumba inakuwa nyeusi kila kukicha. Unaweza ukavizia mtani wa radhi, inawezekana ukapita majumba ya mashehe 10 ukaona nyumba 5 zote zina rasta. Wake za mashehe wanachonga nyusi. Shekhe, vipodozi vyote mwanamke anapendeza, anavutia, ukisema ukikaa unacheka peke yako, unasema alhamdulillah, mimi nimeoa mtu malaika huyu. Vipodozi vipo shekhe, na wala havichukui 15,000. Unajua vitu vya wanawake bei zake nyepesi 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 nyepesi. Na wanawake wanampaka wanja unapakwa kama ina 7 hivi. Kuna ule wa kwenda juu, kuna kushuka chini, kuna mwingine unakuja huku. Zile zote zile wanja yenye shilingi ngapi? Pengine buku. Mpendezeshe mkeo. Lakini nikwambie kitu kingine cha tatu katika hapo hapo kwenye kupendezesha, kubali kununua hata kibubu kuweka weka mkeo, anunulie nguo apendeze. Tuache Waislamu ubaili ubaili. Kule kwetu kule Dar es Salaam kuna sehemu moja inaitwa Tandika, tunaita mtaa wa Kongo. Pale mabuibui hapo mpaka shilingi 15,000. Mkeo akwambia nataka buibui la Dubai shilingi ngapi? 350,000. Hapo Tandika hapo ipo mpaka 15 hapo. Inna Allaha la yuhibbul musrifina. Huo ujinga baba. Kwani anavaa nani? Anavaa mkeo. Ifike wakati unaona raha kufuatana na mkeo. Mtu kaoa mke ampendezeshi mkewe, wanaona haya hata kufuatana naye. Mwanamume yuko mbele, mwanamke yupo kule. Mkeo yuko wapi? Huyo hapo huyo. Tabu hata kusema ngoma yangu hii hapa hii. Namna alivyomfunika funika hajulikani, mwanamke anaenda mbele wao wanarudi. Waislamu sio hivyo. Waislamu lazima tuwajali wake zetu, na ukimjali mkeo, watoto wanaokuja wale mtakao wapata wanaona maisha yenu, wanasoma kwamba baba na mama walikuwa wanapendana, wanathaminiana, wanatunzana. Jambo la pili, jambo la nne, usikubali utata wa ndani ya nyumba kuutoa nje ya nyumba. Kasoro zenu malizeni wenyewe, na wala usikubali matatizo yenu ndani ya nyumba kunyanyua sauti. Na sio kila mtu anasimuliwa ya kwako. Hakikisha unamuona. Hata Mungu mwenyewe ametaja mtu mwenye sifa, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ali. Wa hakaman min, anatakiwa mtu hakam, kwa Kiingereza wanasema referee, muamuzi ambaye kasomea zile kanuni zile za mpira. Kwa unatakiwa umpate. Sio lazima baba unampelekea mashauri, baba mwingine kapinda, unampelekea matatizo ya mkee, baba anakushindilia mitusi, wewe bwege nini? Wewe anakushinda mwanamke, hebu toka zako hapa. Baba kaona unampelekea kesi. Lazima umpate mtu hakaman, mwenye busara za kutosha. Huyo ndo anapelekewa matatizo. Kwa kuwa muda umekwenda na mimi nakwenda kuzika, kwa kuwa hizi zipo, naamini pengine hii atapata kusikia bi harusi. Alisema, kuni lizaujiki ardan yakullaki samaa wa kuni lahu mihadan yakullaki imada wala tulhifi bihi fayaklaki. Hayo ndio nampa bi harusi. Ewe binti, nenda kwa mumeo kawe ardhi. Ardhi tifu unaikanyaga, ukitaka unachimba choo, unachimba kaburi, unafanya kila unachotaka kwenye ardhi. Ukiwa ardhi kwa mumeo, mumeo atakuwa mbingu, atakufunika, atakupa jua, atakupa mvua, atakupa kila aina. Sasa wewe ukiwa ardhi, anaambiwa binti, mumeo atakuwa nani? Mbingu. Nenda kwa mumeo, anamwambia ukawe ni tandiko godoro, akitaka akae, akitaka alale, akitaka achegame. Ukiwa godoro kwa mumeo, yakullaki imadan, mumeo atakuwa kiguzo cha kumwegemea. Yako mengi hayo. La tatu ambayo nakomea hapa, alimwambia wala tulhifi bihi fayaqlaki, ambayo hili ndio janga la kina mama.
Usiwe king'ang'anizi wa kuomba, mume atakuchukia. Mwanangu, sikia haya. Waking'ang'ania wanataka kitu, usishangae saa 8 ya usiku unakoroma, unapigwa na kibega. Tena hata kuiti mume wangu, we Juma, unisikia au? Hiyo shughuli Jumapili Odela napata sipati. Sasa hii sio nidhamu. Mwanamume anaombwa kwa kubembelezwa. Wala tulhifi bihi fayaklaki, usiwe king'ang'anizi kwenye kuomba, mume atakuchukia. Omba kwa mipango. Sauti unayo, mwili unao, mikono unayo, unajua kubembeleza na nini. Tumia hii mwanangu. Muda kwa kuwa umekimbia na tunakwenda msibani, mimi niwatakie kheri kwenye ndoa yenu. Pendaneni na msiache kusema kila siku kuambizana I love you. Likikushinda la Kiingereza uhibbuki hubban jama, likikushinda la Kiarabu na kupenda sana, likikushinda piga hata la Kisukuma. Lakini neno nakupenda lisiachwe kutumika. Jamaa mmoja mwanamke alicheka mpaka akapaliwa akawa anatoka mapovu. Kwa nini mwanamume sio kamwambia mkewe I love you? Yule mwanamke akaanza kucheka, huyu leo ananiambia I love you, huyu kuna kitu anataka, sio bure leo. Mwanamke hajawahi kuambiwa I love you toka azaliwe, toka aolewe. Huyu leo kaja ananiambia mimi I love you, huyu ana jambo leo. Mwanamke akawa anakaa anasikilizia, huyu hata sio bure. Sasa isifikie mwanamke kuona ajabu leo kuambiwa I love you. Liwe ndio neno lenu kwenye nyumba. I love you, I miss you, see you my Pepsi, my Fanta, mwite lolote, my coconut, my nini, my nini. Inshallah Allah bariki ndoa yenu. Kabla sijakaa dua atafanya shekhe wa wilaya. Mimi niombe tusome Alam Nashrah moja kwa ajili yao wanandoa, lakini pia na wazazi wao na hadhirina sote tuliohudhuria, kila mmoja ana yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.